Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika, lakini pia imezidi sana kutamba. Kumbuka ni mabingwa mara 24, hata of course msimu uliopita wachukua kombe lao la NBC Premier League. Mambo ni makubwa kweli kweli. Kumbuka sasa hivi ndio awamu inazidi kuchachamaa katika swala zima la ligi kuu hapa Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia Yanga ndio inaongozwa na ushindani mkubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale. Kumbuka tena wajadi hapa nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, nazungumzia Yanga, lakini pia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 naizungumzia Simba. Mambo ni makubwa kweli kweli, mambo yanazidi ku happen this time around. Kumbuka klabu bingwa barani Afrika toka mwaka 1998 inazidi ku happen mpaka kutua katika mwaka 1922 kwa upande wa Yanga. Wameshakwisha kutamatisha kukutana na watu kutoka wana wa Sudan katika klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka inaongozwa na CAF, rais wa CAF amezungumzia Patrick Motsepe. Mambo ni makubwa kweli kweli, huku wamejipanga katika hatua hapa na pale kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana klabu bora inaonekana kuwa ni Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Kumbuka Yanga inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita kamili _88. Jambo limeleta hapa studioni na limetufikia kabisa mapema. Imesemekana wazi kwamba msemaji wa klabu mzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti bwana katemwa. Sasa katemwaje? Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, uambie right now screen protector yupo na kwa ajili ya kukujuza ili ambalo lime happen this summer alone kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Huwezi kusipata sehemu yoyote kwenye chombo chochote zaidi tu ya Rich Sport. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, comment, utakuwa mjanja kila siku. Sasa twende kazi. Nadhani mnakumbuka issue kubwa ya msemaji wa klabu nzima hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Kumbuka alikuwa anatuhumiwa na issue kubwa ya kumtusi rais wa TFF, hapa anamzungumzia Wallace Karia. Nadhani nakumbuka issue ilikuwaje katika uwanja wa Bedi Amani, mitaa ya Arusha kule katika Yanga na Coastal Union alicheza katika uwanja huo ambapo ilisemekana wazi kwamba kuna goli lilizinguliwa. Of course wakarushana maneno makali kweli kweli na rais wa TFF anamzungumzia Wallace Karia, alikuwa anarushana maneno makali na msemaji wa klabu mzima Yanga, hapa anamzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa swala lile likawa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na ikasemekana wazi kwamba Wallace Karia akakasirika, lakini pia busara za rais wa Yanga hapa namzungumzia Engineer Hersi wakajichukua na Haji Sunday Manara kwenda nyumbani moja kwa moja kwa rais huyo, hapa namzungumzia Wallace Karia, na kumomba msamaha na akaisha kweli kweli. Sasa kamati ya nidhamu ya TFF ikakaa chini ikasema ili swala haliwezi kuwezekana hivi hivi, inawezekana wakamzalisha rais wao, hapa namzungumzia Wallace Karia. Ndivyo ambavyo akampa adhabu nzito kweli kweli Haji Sunday Manara na kusema kuwazi kwamba atatumikia kifungo chake cha miaka 2 kutojihusisha na soka ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Lakini faini ya kwanza ilikuwa ni milioni 20. Juzi tu akaja kwamba rufaa wakampunguzia faini tu, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kutoka faini ya milioni 20 mpaka 10. Swala limezua gumzo kwa kweli na wengi wametamani kujua siri imekaaje, mambo yamekaaje. Ndivyo ambavyo mambo yanazidi kwenda. Of course hata press conference nyingi za Haji Sunday Manara akiwa anajitetea kuhusu swala zima la TFF. Hata juzi rais wa TFF alifanya mazungumzo na Bara TV akasema kwamba Kwamba watampoteza bwana Haji Sunday Manara. Swala hili likawa limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua nchi imekuwaje. Kumbuka ni muda mrefu sana Haji Sunday Manara hajafanya kazi katika kituo kwa maana anazungumzia timu ya wana wa Jangwani, hapa anazungumzia Yanga ambaye inaongozwa na CEO, anamzungumzia Andrew, lakini pia anamzungumzia upande wa rais, anamzungumzia Engineer Hersi. Swala hili kali limezua gumzo sasa rasmi kabisa. Breaking news imetufikia hapa studio mapema. Imesemekana wazi kwamba msemaji wa klabu nzima Yanga, tunamzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, bwana amefukuzwa katika hatua ya hapa na pale, kampuni ambayo unaongozwa na GSM, hapa tunamzungumzia Yanga. Timu ya Yanga of course inaongozwa na inasimamia vilivyo na GSM Sports. Mambo ni makubwa kwa kweli. Sasa habari ambayo imetufikia hapa studio bwana, inasemekana wazi kwamba amepigwa chini, Amepigwa chini. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Bana akapigwa chini, ndivyo ambavyo huzuni imekuwa kubwa kwa wanayanga baadhi, lakini pia ndio hivyo issue imekaje. Sasa mimi sijui kapigwa chini in serious au labda ni kwa muda mfupi tu na atarejea katika hatua hapa na pale kuitumikia klabu nzima Yanga. Sasa wewe kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport, niache comment yako, una ushauri gani, labda una mtazamo gani katika swala hili? Uweke chini comment na mimi nitakuja kubishana kwa hoja ili tujenge la soka la hapa Tanzania liweze kuwa kubwa na liongelee lifike huko Ulaya. Kumbuka klabu bingwa barani Afrika inazidi kuendelea tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Jiandae katika ukubwa hapa na pale, katika hatua hapa na pale kati ya Alhilal dhidi ya Yanga. Mambo ni makubwa kweli kweli, wanasubiria. Kumbuka hatua ya kwanza ilikuwa 1-1 na amini moja Yanga moja Alhilal, ambapo Yanga alifunga Fiston Kalala Mayele. Ndio hivyo mambo yanazidi ku happen this time around. Check comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector. Subscribe kwa wingi, share, like, comment. Utakuwa mjanja kila siku na utakuwa umetisha zaidi. Once again, niite Screen Protector nakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%.